Sema kikosi chetu kipana. Sasa hivi tumerudi katika morali yetu, pila limeonekana. Sisi tumeshazoea kula pilau biriani. Leo tumeongeza kachumbari ya kienyeji.
Wewe kama shabiki wa Simba, nadhani unamjua kabisa captain wa Simba ni nani, si ndio?
Ndio.
Captain msaidizi?
Captain msaidizi Shabalala.
Endapo atatoka kapteni Kitambaa anatakiwa apewe kapteni msaidizi.
Ndio.
Tumeona sintofahamu moja ambayo ametoka John Bocco lakini Kitambaa hajapewa Mohamed Hussein. Unadhani hapa katikati hakuna mgogoro wote kati ya Mohamed Hussein na kocha wake?
Umeuliza swali zuri sana. Swali hilo mara nyingi sana nao uwezo kulijibu management ya Simba ndio inaweza kujibu swali hilo. Kwa sababu mimi kama shabiki kazi yangu kuangalia mpira na kufuatilia mwenendo wa Simba. Lakini swali ulilouliza ni la undani sana. Ni la uongozi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikilifesi kulijibu swali hilo nitakuwa na keuka maadili ya Simba Sports Club. Mimi ni kama mwanachama siwezi kujibu swali la uongozi wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga. Bado utopolo, bado utopolo, golo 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 mashallah. Amsa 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 amsa. Bado utopolo, bado utopolo, golo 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 mashallah. Amsa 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 amsa. Yani sisi salamu zetu amsa, arba au sarasa ndio tumepunguza. Kwa sababu naamini ligi hii ya sasa hivi mtu ataongoza kwa magoli mengi au pointi chache. Kwa hiyo sisi tunafunga magoli mengi, tunajiwekea akiba ya baadaye. Ndio hicho tu. Hakuna kingine. Wametangulia tu.
Bwana bro, asante.
Asante sana, asante.
Sasa napenda niwaambie kitu kimoja wa Tanzania na mashabiki wote wa soka. Simba ni kubwa kuliko Chama. Chama amekuja ameikuta Simba. Kwa kifupi, Chama ni mwajiliwa wa Simba na Chama ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama, kuto kuwepo kwa Chama au akiwepo Chama, haijalishi anaumwa haumwi, yule ni mwajiliwa wa Simba. Kwa hiyo kifupi, ushindi uko pale pale, mapambano yako pale pale. Hii ni vita, tunaendelea kupambana.
Kumekuwa na timua timua Simba. Wewe kama shabiki unazungumziaje timu ya timua ile, ikiwemo Patrick Rweyemamu ambaye ni manager timu hiyo ambaye pia amefukuzwa tayari kazi yake hiyo ya umeneja?
Kwanza kabisa napenda kuwaambia kitu kimoja, au napenda kuongea kitu kimoja. Unavotoa ubolti kwenye jicho la mwenzio au unavomulika nyoka, anza kumulika miguuni mwako, alafu umulike kwa watu wengine. Simba kwa kifupi ilikuwa kama imesheki. Kuna vitu tulikuwa tunavimisi. Kumisi kwake kuko hivi, kuna utendaji. Hizi kazi za kiutendaji zipo ndani ya Simba na wana Simba wenyewe. Kwa hiyo huyu akiwa afanye jukumu lake na mwingine afanye jukumu lake, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ukiona kama huyu katimuliwa, hiyo haijalishi. Kama kocha anaajiliwa ili atimuliwe, ni vitu vya kawaida. Au huyu anasimamishwa kazi anaajiliwa mtu mwingine, vitu vya kawaida kwenye mpira wetu, yani kwenye dunia ya mpira kwa kifupi. Yanga washatimua makocha wengi, washatimua benchi lote la ufundi, wakawekwa watu wengine walikuwepo akina Cannavaro, sasa hivi kuna akina Saidi Maulidi, sawa. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa ujumla unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Sasa hivi sisi tuko mlimani tunashuka. Kwa hiyo wajiandae walokuwa mbele yetu.
Shukrani.
Shukrani.